Siku moja Bwana Mtume alikuwa amekaa na masahaba wake, hatimaye akaja bedui akamuuliza swali dodoso, araaita in shahidtu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, nataka uniambie mtume wangu, endapo mimi nikatoa shahada na shahada hii ikatafsirika kwa maana nimekiri muamini Allah subhana na nikaamini wewe ndiyo mtume wa haki, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nikaongezea wa addaitu zaka, nikatekeleza ibada ya zaka, wasumtu Ramadhan, nikafunga Ramadhani, wa qumtuhu, na nikasimama qiyamu laili, tarawehe hainipiti. Swali langu ni hivi, famimman ana ya Rasulullah, mimi unaniweka katika kundi la watu wa aina gani? Ni watu wa aina gani? Pande ipi? Mtume akamjibu, minas siddiqina washuhada. Wewe ukiyafanya hayo utakuwa umo katika maeneo haya, minas siddiqina ulaika alladhina an'ama Allahu minan nabiyina was-siddiqin. Katika ile daraja waingiao peponi mitume ya Allah hutangulia, wanaofuatia ni hawa wa kweli. Na mkweli wa kwanza Qur'ani inatuambia walladhi jaa bisidqi wasaddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Aliyokuja na ukweli ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na aliyokuwa akimsadikisha kila asemapo neno. Mwenyewe Mtume alituambia ma da'utu ahadan fil islami illa kanat lahu kabwa, sijapatapo kumwambia lolote katika Waislamu wowote, mtu yoyote, isipokuwa alikuwa akisita sita, ila nimwambiapo Abubakari neno lolote husema sadakta ya Rasulullah, umesema kweli. Kwa hiyo katika wale wa kweli miongoni mwao ni nani? Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala. Akamwambia kundi la pili, washuhada, utakuwa ni mashahidi. Tazama ndugu yangu katika imani, funga yako leo unaoifunga inakufanya uingie katika wale mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Funga yako ya leo unaifunga inakuuanisha, inakulinganisha katika wimbi na grupu la yule Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Fatuba liman sama ramadhana wa qama biqiyamihi, furaha iliyoje kwa yule mwenye kufunga na akatekeleza qiyamu laili. Ndugu yangu katika imani, nachokuhusia, tambua thamani hii uliyokuwa nayo ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.